Kanumba alikuwa rafiki yangu sana,
Shusha kidogo mic wa kamera wapate picha.
ni mtu ambaye alikuwa rafiki yangu sana, mtu wangu wa karibu, muda wote anacheka akikupigia simu. Kwa hiyo yani lile cheko lake ninalo, naishi nalo mpaka leo. Kwa hiyo yes, wengi wamepita, wengi walikuwa watu wetu, rafiki zetu, lakini kuna wale watu ambao hatari kabisa. Kwa hiyo yeah.
Kipindi anafariki, labda kuna kitu gani ambacho alishawahi kukuachia au kuna maneno gani ambayo alishawahi kukuachia Kanumba?
No, hakuna kitu ambaye aliniachia, lakini kikubwa ambacho tulikuwa tunafanya, tulikuwa tuna project nje ya nchi ambayo ilikuwa Ghana, na tulianza kuifanya kama teaser, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo wakaondoka, kwa hiyo hatukuweza kuifanya tena.
Na pia ulifia kama sikosei na mume wako ambaye ulizaa naye, ambaye mtoto wako wa kwanza kama sikosei.
Yeah.
Hii ni siku ambayo kubwa kabisa katika ya tasnia.
Ndio.
Kwa mume wako wewe una kitu cha kukumbuka sasa hivi kama kakuacha single mama zaidi ya miaka kadhaa,
Yeah. Zaidi ya miaka 10. George Tyson alifariki kwenye ajali ya gari. Walikuwa wengi wanatoka Dodoma kufanya shughuli za kijamii, lakini ni yeye peke yake ndo alifariki kwenye ile ajali. Ilikuwa mwaka 2014. Kwa hiyo leo ni miaka 10 actually. Namkumbuka kwa vingi. George Tyson alikuwa ni tuseme kama baba wa Bongo Movie. Watu wengi sana wa filamu wamepita mikononi mwake. Wengi sana, na hata ukiwauliza watakwambia alikuwa mwalimu mzuri, director mzuri wa filamu, na wengi tunamkumbuka kwa filamu ya Girlfriend pamoja na zingine, lakini of course ukisema Girlfriend kila mtu anaifahamu, yeye ndo alikuwa muongozaji. Tunamkumbuka kila siku, lakini namshukuru kwa kuwa ameniachia binti mzuri Sonia, na actually leo Sonia amenitumia hotuba ambayo nitaisoma kwa niaba yake. Yes.
labda mtoto wako ashawahi kukusumbua labda kuhusu baba, labda baba yuko wapi mpaka sasa hivi ana zaidi ya miaka 17 kama sikosei. Kashawahi kukusumbua labda baba yuko wapi mama?
No, hajawahi kunisumbua kwa sababu babake alifariki Sonia akiwa tayari anajitambua. Alikuwa darasa la 6, kwa hiyo anaelewa, anajua, japo ilimsumbua sana, lakini tayari ameichukua, ndio binadamu. Yes, tunapita, unachukua maumivu, unaomba tu Mungu akupe busara na uvumilivu.
Kwenye moja ya mahojiano hivi karibuni na kituo kimoja cha runinga ulizungumza kwamba imewachukua muda kuja na wazo hili na unatamani na wewe ukifariki, Mwenyezi Mungu akikuchukua, basi unapobidi upewe sifa zako unazostahili. Unadhani kwa sasa bado watu hawatambui mchango wako kwenye sanaa?
Siwezi sema kama watambui, kuna watu wanatambua, na naamini nimeinspire watu wengi kuingia katika filamu, especially watoto wa kike. Lakini binadamu tulivyo, ukiondoka ndo mazuri yako yanasemwa. Kwa hiyo yeah, pengine na mimi siku nikiwa sipo hapa, wote hapa mtaniongelea kwa mazuri, lakini sasa hivi mnachotaka ni udaku tu. Hamna mazuri mnataka kuongea, ila nikiondoka mtasikia yule dada alikuwa smart sana. Dada yule bwana tunamwekea mic afanyi fujo kama TID.
Labda mshawahi kuwaza labda kunani kutengeneza documentary za baadhi ya wasanii ambao wameshatangulia mbele za
Actually bila wazo tulikuwa nalo, na wakati tunafanya mchakato wa hili jambo, wewe mwenyewe unaweza ukadhani tu ni watu wachache tu wametuacha, lakini nikwambie hivi, unaweza ukadhani tu idadi ni ya watu wangapi?
wengi sana, zaidi ya 50 nafika.
Zaidi ya 50. Mwingine zaidi ya ngapi?
150 plus.
100 plus, eh? Sasa nikwambie ni zaidi ya watu 230. Yaani tulikuwa tunaorodhesha mpaka tunasema he, kumbe na huyu naye ndiyo kweli, he, na huyu naye. Kwa hiyo unakuta watu ni wengi sana. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu wa kuwa na hizi kumbukumbu ambazo pengine zitakuwa wizarani, na tuliongea jana na naibu waziri wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, tukamwelezea nia yetu na Kubaliana na sisi kwamba kuna umuhimu kabisa wa kuwa na hiyo database ya wanaotutangulia, ili hata tukiwa tunafanya hafla kama hizi tusiwe tunapata tabu tena kuwatafuta. Kwa hiyo hata hiyo idea ya makala pia ni nzuri, tutaifanyia kazi.
Hili dada, umesema umetembelea nchi nyingi ambazo ni nje ya bara letu la Afrika, na kwa kauli yako ulisema katika vitu vinavyokuvutia zaidi ni makumbusho, na umetembelea makumbusho tofauti tofauti ambao wamehifadhi baadhi ya kazi za sanaa. Kwa kuwa unazungumza na Watanzania lakini pia na wapenzi wengi wa sanaa nchini, una kipi cha kuambia? Je, sisi tumefikia wapi ama lini malengo ya kama Mama Ongea na Wanangu kupitia kuhusu swala la kumbukumbu hizi?
Makumbusho ni muhimu kama nilivyosema, ni swala sio la kupuuzia kabisa. Kwanza linaweka kumbukumbu ya historia ya watu ambao wamepita kwenye sanaa, utamaduni na michezo, lakini pia ni sehemu mojawapo ya utalii, kwa sababu watu wakija kutembelea nchi yenu watataka kusoma pia na kuona historia ya film industry ama entertainment industry kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunakiona kina umuhimu na kama pia serikali tunaomba ione na kuwekeza katika makumbusho ya sanaa. Zamani tulikuwa na nyumba ya sanaa pale Posta, lakini sasa hivi hatunayo. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kuliangalia tena na kuliwekea mkazo. Basi
Na pia tunapozungumzia kuhusiana na tasnia ya burudani, pia kuna michezo, mpira kama sikoseo ni mdau mkubwa sana wa mpira, na kule kuna baadhi ya mastaa wengi wametutoka mbele ya haki.
ndio.
Labda mshawahi kukaa chini na kaka Steve labda ambaye pia ana create kitu kama hichi, mkafanya kitu kikubwa kupitia tasnia ya michezo?
No, yani hapa tulipo tunawa celebrate wote ambao wapo kwenye utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo hatuwezi ku separate michezo peke yake, sanaa peke yake, hapana. Wote leo tunawakumbuka, wote leo tunawaombea dua, hatujawatenga watu wa michezo. Asanteni sana jamani, nimeshukuru kuwaona. Asante sana.
Mama karibu pale pembeni. Mama karibu. Taratibu hapo. Taratibu.
Ndio mnachukua wanatupa hela interview wenyewe wana.
Tena pita kidogo mama. Hapo sio kumchosha. Dakika 3 si unamwona? Simama muda mrefu eh. Kwa dakika 3 tu hapa.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wa Tanzania mjambo?
Dakika 3 tu. Dakika 3.
Hatujambo, hatujambo. Mama, unajisikiaje leo kuwa kwenye faraja ya tasnia?
Yani nashukuru, najisikia vizuri sana kuja kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele za haki dua. Njia yetu ni moja, tunaombea tu Mungu awapunguzie adhabu za kaburi huko waliko.
Sawa sawa. Ukisikia faraja ya tasnia mama, kichwani haraka haraka, msanii gani ambaye anakujia kwa haraka zaidi ambaye alikuwa ni yupo naye karibu sana ambaye ametangulia mbele za haki?
Kanumba,
Kanumba. Ulikuwa naye?
Pole.
Pole sana mama.
Pole mama.
Amina Chifupa,
Unakumbuka nini kwa Kanumba na Amina Chifupa?
Majuto, yani wote nawakumbuka kwa kweli, sina mmoja wa kusema eti simkumbuki huyu au namkumbuka huyu, ni wote, lakini ambaye nilikuwa naye karibu sana ni marehemu Steven Kanumba.
Na kwa nini picha yake inakuja haraka sana kwenye?
Twende basi
Jamani, jamani, mama anatakiwa apumzike. Jamani, asima
Pole sana mama, tumwache mama akapumzike. Anaitwa Bi Mwenda, ndivyo anavyowasili.
Huyu ni Bi Mwenda, na moja kati ya kitu alichokizungumza zaidi ni kwamba anamuenzi na anamkumbuka zaidi Kanumba. Huyo ni mtu ambaye yeye Bi Mwenda
Vipi kinakujia kwenye
alikuwa naye karibu zaidi. So katika vitu ambavyo ye mwenyewe anavisisitiza.
wote ambao wako hapa, lakini Mungu amewapenda zaidi.
neno lako ni lipi, na tukuache ukapumzike?
Mi naombea dua kwa Mungu, Mungu awapunguzie adhabu za kaburi, awape kauli thabiti tu basi.
Haya mama, kapumzike, pole sana.
Haya, asante.
Bana Bi Mwenda ndivyo ambavyo anawasili hapa kwenye viwanja vya Nida.